قربت ساعة يا لها، وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها. وتنفطر الأرض من نفخة، هنالك تخرج أثقالها، ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها، من الناس يومئذ ما لها. تحدث أخبارها ربها، وربك لا شك أوحى لها، ويصدر كل إلى موقف يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها، يقيم الكهول وأطفالها.
ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja katika darsa yetu ya wakati huu kuzungumza machache yaliyofungamana na baada al-ba'thi, baada ya kufufuliwa. Watukufu wa Islamu, leo insha Allahu tutazungumza masala mawili. Suali la kwanza tutazungumzia Ahlul-fatra. Suali la pili tutazungumzia alqisasu baina almu'minin. Haya mawili tukiyamaliza itakuwa tumemaliza yaliyoyafungamana na siku ya mwisho. Maudhui yetu yatakayobakia itakuwa ni kuzungumza moto, pepo na yaliyofungamana na moto na pepo. Ahlul-fatra ni kina nani? Ahlul-fatra ni watu ambao hawakupata ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahlul-fatra ni watu ambao hawakuwa na habari ya kwamba Mwenyezi Mungu ametumiliza mtumi, wala hawakuwa na habari kuwa Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu. Hawakuwa na habari yoyote, wameishi mpaka wamekufa na hawana habari ya chochote katika haya tuliyoyazungumza. Wako au hakuna?
Je, yawezekana kuna watu ambao hawana habari ya kuwa Mwenyezi Mungu ametumiliza mtumi? Hapa ndipo mahali penye ikhtilafu kwa ulama. Baadhi ya ulamai waona ya kuwa hakuna ahlul fatra, hakuna ahlul fatra kabisa. Wanavyosema wanazuoni walioshika mrengo huu ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitumiliza mtumi, mtumi yule akifa, dini na sheria aliyokuja nayo mtumi yule hubakia mpaka Mwenyezi Mungu atumilize mtumi mwingine. Kwa mantiki hii ni kwamba wale walio katikati ya mtumi na mtumi hulazimika kufuata sheria ya mtumi aliyetangulia. Hii ina maana wanavyosema wanazuoni hawa, hakuna ahlul fatra, hakuna watu ambao siku ya kiyama watakwenda wamwambie Mwenyezi Mungu sisi hatukupata ujumbe wala hatukupata mtume. Hii ni kauli moja. Kuna kauli ya wanazuoni wanaosema ahlul fatra wako watu ambao hawakupata ujumbe wowote. Ni lazima watu hawa wawe waliishi kipindi ambacho hakuna mtume. Yawezekana ni watu ambao wameishi kipindi ambacho hakuna mitume. Pia yawezekana wakawa ni watu ambao wameishi kipindi mitume wako, lakini hawakupata habari za kwamba kuna mitume. Hapa ulamai hupiga mifano, husema kwa mfano watu wanaoishi katika maeneo ya Afrika, sehemu ambayo Uislamu haukufika, dawa ya Uislamu haikufika, watu wale wameishi mpaka wamekufa, hawana habari kwamba kuna Mungu wala kuna mtumi wala kuna Qur'ani wala kuna Taurati, wao wameishi tu. Kisha kuna sura nyingine wanazuoni wameitaja, wasema miongoni mwa watu ambao watahesabiwa kuwa ni ahlul fatra ni watu ambao Uislamu wameupokea vibaya, wala hakukuweko na mtu mwenye kuwasahihisha mpaka wakaondoka duniani hali ya kuwa Uislamu wameuelewa vibaya. Hizi ni kauli mbili Waislamu. Kuna kauli ya kwamba ahlul fatra wako na kuna kauli ya kuwa ahlul fatra hakuna. Tumesema ahlul fatra ni kina nani? Ni watu ambao hawakupata ujumbe wowote kwamba kuna Mungu wala kuna mtumi. Hawakupata ujumbe kutoka kwa mtumi, na hata kama mtumi amekufa hawakupata ujumbe kutoka kwa watu wanaojua kwamba kuna Uislamu. Wameishi mpaka wamekufa, hawana habari na dini, hawana habari na Mungu, wameishi kuishi mpaka wakaondoka duniani. Hawa watahesabiwa ni ahlul fatra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani asema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kuwaadhibu watu kabla ya kuwapelekea ujumbe, kabla ya kuwapelekea mtume. Vipi Mwenyezi Mungu yuangamiza watu ambao hawana habari yoyote, hawana mambo ya mjumbe, hawajui kitu gani chaendelea? Vipi Mwenyezi Mungu atawaangamiza? Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Na ndiyo maana watukufu wa Islam, kule motoni kila watu wakipelekwa motoni, kila kundi likipelekwa motoni, yule malaika wa motoni atakuwa akiwauliza. Soma katika Suratul Mulki, Mwenyezi Mungu asema, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Kila likitiwa kundi katika moto, yule mlinzi wa moto atakuwa akiwauliza, jamaa, kwani kule duniani hamkupata mjumbe, hamkupata mtu wa kuwahofisha, hamkupata mtu wa kuambia kwamba kuna moto huku?
Ukisoma katika Suratu Zumar, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yundhirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala. Watakuwa wakiulizwa na mitume, jamaa, kwani kule duniani hamkupata mitume, hamkupata wajumbe katika nyinyi? Hii ndugu zangu yaonyesha ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuwaadhibu watu wowote, kwanza huwapelekea mjumbe awahofishe, awape indhari. Sasa watu wasipoamini wataangamia na siku ya Kiyama wataingia motoni. Sasa ndugu zangu Waislamu, swali litarudi pale pale tulipoanzia. Ahlul fatra watakuwa na hukumu gani? Tushasema wanaoadhibiwa ni watu waliopelekewa mjumbe. Je, ahlul fatra ambao hawakupata mjumbe yoyote watakuwa na hukumu gani? Hapa ulamai, Mwenyezi Mungu awarahamu, wamekhalifiana katika maswir, mwisho wa ahlul fatra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amezungumza masala ya kwamba watu ambao hawakupelekewa mjumbe wakiadhibiwa watamwambia Mwenyezi Mungu, si ungetuletea kwanza mjumbe? Mwenyezi Mungu asema, walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Lau Mwenyezi Mungu atakiadhibu kijiji ambacho kwamba hakikupata mjumbe, kijiji kile kitamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mbona watu adhibu? Ungetuletea kwanza mjumbe akatukhofisha, usitufedheheshe wakati ambapo hakuna mtume aliyetujilia. Katika aya nyingine katika Suratul Qasas Mwenyezi Mungu akasema, walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Zote hizi ndugu zangu ni aya zinazofahamisha ya kwamba siku ya Kiyama wakiadhibiwa ahlul fatara watakuwa wakijadili, wakimwambia Mwenyezi Mungu kutuletea mjumbe. Sasa ulamai wana kauli mbili. Kuna wanaosema ya kwamba ahlul fatara Mwenyezi Mungu atawasamehe waingie peponi, hawatoadhibiwa. Kuna kauli ya pili, na ndiyo ambayo ulamai wameitilia nguvu. Kuna kauli ya pili kwamba ahlul fatra watafanyiwa mitihani siku ya Kiyama. Kuna watu sampuli nne kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad watajitetea mpaka wafanyiwe mtihani, kisha ndiyo baada ya hapo kutajulikana wa motoni na wa peponi nani. Watu sampuli nne. Mtu wa kwanza Mtume alimtaja katika hadithi aliposema arba'atun yahtajuna yawma alqiyama. Mtume alisema mtu wa kwanza ni mtu ambaye kwamba ni aswamu, mtu ambaye ni kiziwi, la yasma'u shay'an, amezaliwa ni kiziwi kabisa, hasikii chochote. Mtume amekuja akamsomea aya hasikii, ameelezwa ameelezwa hasikii. Siku ya Kiyama kiziwi atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, vipi mimi niingie motoni wakati uliniumba ni kiziwi? Sikusikia huyo mtume akizungumza, sikuwasikia hao mashekhe wakisema, vipi unitie motoni? Rajulun asam. Mtu wa pili ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtaja kwamba siku ya Kiyama atajitetea ni rajulun ahmaq, pite. Mtu ambaye kwamba ni pite, mtu ambaye kuanzia kuzaliwa anketi, tuseme anketi ile naam, anketi kama, wacha nitumie lugha hii ambayo nimeambiwa, Kama chizichizi, yani hana wazimu, hana akili. Ameishi maisha hayo mpaka ameondoka duniani hali ya kuwa ni mtu ambaye kwamba ni ahmak, hajielewi, maskini ya Mungu. Siku ya Kiyama atakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, vipi mimi niingie motoni wakati ambapo kwamba uliniumba hali ya kuwa mimi ni mtu sijielewi? Katika fiqh itasema la wala la qadha wala fidia, manake hayuko huko, hayuko huko. Atakwenda kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna mtu sampuli ya tatu ambaye Mtume alimtaja asema atakwenda kujitetea na yeye mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume asema ni rajulun harimun ta'inun fi sin, mtu ambaye ana miaka mingi. Yani alipotumilizwa Mtume Muhammad alikuwa ana miaka mingi kiasi cha kwamba umri wake umefikia mahali Kiarabu wasema ni kharifa, yani akizungumza hajielewi, akiambiwa maneno haelewi, haelewi kitu gani chaendelea, hana wazimu, lakini ule utu uzima kila ukisongea hufika mahali ile akili ikapungua ikapungua mpaka ikawa kama mtoto mdogo. Sasa huyu ni mtu mwingine ambaye siku ya Kiyama atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyo mtume uliyemtumiliza kweli nilimuona, lakini nilikuwa sijitambui. Hao mashekhe waliokuwa wakifanya dawa niliwaona, lakini niliwaona kipindi ambacho akili yangu nimepiswa, sijitambui, ya Rabbi. Huyu ni mtu wa tatu atajitetea. Mtu wa nne ambaye atajitetea mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, Mtume asema ni wale ahlul fatara. Ahlul fatara ni wale watu ambao walizaliwa kipindi hakuna mtume. Kwa mfano, kuanzia Nabii Isa kupandishwa mbinguni, Nabii Isa hakufa katika itikadi ya Waislamu. Kwenye itikadi ya makafiri ndio Nabii Isa aliuliwa, akasulubiwa, baada ya siku tatu akafufuka, akapanda wapi? Mbinguni, kwa itikadi yao. Kwa itikadi yetu Nabii Isa hakuuliwa, Nabii Isa hakusulubiwa, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, bali Mwenyezi Mungu amemwangatisha na atateremka katika akhiru zaman. Kuanzia Nabii Isa kuangatishwa mbinguni mpaka kutumilizwa Mtume Muhammad, wanazuoni wa historia tarikhi wasema hapa katikati kulipita miaka 600, kulipita karne 6 hakuna mtume. Sasa kipindi hichi kuna watu wamezaliwa hawakupata ujumbe wa Nabii Isa wala hawakupata ujumbe wa mtu mwingine yoyote. Hawa huitwa ahlul fatara, na wao siku ya Kiyama watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, vipi tuadhibiwe na sisi kule duniani hatukupata ujumbe? Hawa watu wanne, hadithi yasema Mwenyezi Mungu atawafanyia mtihani. Mtihani wenyewe Mwenyezi Mungu atawaambia, he wallah, lakini kila mtu aape kwamba atanitwii kwa kile nitakachowaamrisha. Kila mmoja katika wao ataapa kuwa ya Rabbi, utakaloamrisha mimi niko tayari. Mwenyezi Mungu atawaambia sasa nawaamrisha nyote nendeni motoni, nyote. Si mshakula kiapo kwa mtanitwii, nyote nendeni motoni. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ilmu ya Mwenyezi Mungu itafunuka wazi kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu yuwajua, lakini ilmu ya Mwenyezi Mungu itafunuka wazi kwa watu wengine. Wakiambiwa nendeni motoni, kuna watakaosema he wallah ya Rabbi, maadamu ni amri yako twende motoni tutakwenda. Kuna watakaoambiwa wanendeni, aseme ya Rabbi, kutuonea huku, kwa nini tupeleke motoni ambapo hakuna mjumbe aliyetujilia? Wataanza kucomplain. Mwenyezi Mungu atawaambia basi hivi mulivyo hivi ndivyo kule duniani. Lao nyinyi vipofu, vizere, nyinyi viziwi, vizere, nyinyi ambao kwamba hamuna akili, nyinyi mlikuwa kama wenda wazimu, nyinyi ahlul fatra, hata kama mungelipata mtume duniani mungelikuwa washindani hivi hivi. Sasa mtume asema wale waliosema he wallah, tuko tayari kuingia motoni maadamu ndio amri yako, wataambiwa nyinyi nendeni peponi. Maana yake kule duniani mungelikuwa watiifu, na nyinyi wengine mlioleta kishipa nendeni motoni, kwa sababu kule duniani yaonekana mungelikuwa watu wa matatizo. Haya ndiyo masala ya ahlul fatra.
Na tumetangulia kuzungumza wako au hakuna kulingana na ikhtilafu za ulamai, Mwenyezi Mungu awarahamu. Haya ni masala ya kwanza ambayo tumesema tutayazungumza leo, masala ya ahlul fatra. Je, hukumu zao zitakuwa namna gani? Na tumeona kulingana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi watakuwa ahlul fatra. Masala ya pili ambayo tutakayozungumza leo, tumalize masala haya ili kesho inshallah tuanze kuzungumza kadhia za mambo ya moto. Ni masala waumini kisasi chao wao kwa wao kitakuwa vipi? Kwa mfano, wewe ni mu'min, umeamrishwa, umepita katika sirati mpaka umefika katika mlango wa pepo. Sirati tumeizungumza jana. Ukifika katika mlango wa pepo ukamuona mwenzako mliokuwa mkiishi mtaa mmoja, ni jirani yako, ni ndugu yako, na yeye katika sirati amepita, yuko mlangoni, angoja mlango wa pepo ufunguliwe aingie ndani. Makumbuka juu darasa ya nyuma nilizungumza kwamba watu hawataingia peponi mpaka washufaiwe na Mtume Muhammad. Katika shafaa za Mtume tulisema shafaa ya kwanza ni shafaa kubwa, shafaa ya pili ni kuwashufaia watu wanaostahiki kuingia peponi waingie peponi. Milango imefungwa, ni mpaka Mtume abishe, kuulizwe nani, Mtume aseme mimi, waambiwe maadamu ni wewe ndiye uliyegonga tutakufungulia. Tumeambiwa tusimfungulie mtu kabla yako. Ulipofika mlangoni ukaona mwenzako jirani yako ambaye na yeye yuangoja mlango wa pepo ufunguliwe aingie, ina maana amali zake ni mzuri, lakini wewe na yeye kule duniani ilikuwa ni pamba na moto. Wewe na yeye duniani ima mlikuwa hamusemi, mlikuwa mgomvi, mlikuwa muna matatizo yenu kiasi cha kwamba kila mmoja akimuona mwenzake alikuwa akiangalia kivyake. Sasa nyote mwingia peponi na hamusemi, hamuelewani. Je, Mwenyezi Mungu atawafanyia nini watu hawa? Haya ndio masala ya alqisasu baina almu'minin. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyazungumza masala haya akasema, idha khalasa almu'minuna minan nar, wakiokoka waumini kutoka na moto, yani washapita sirati, washaokoka, wangoja kufunguliwa mlango waingie peponi. Mtume asema hubisu biqantaratin baina aljannati wan nar, kule kule waliko Mwenyezi Mungu ataweka bridge nyingine. Kantara ni bridge ambayo kwamba imebeta, inakona. Bridge ilapo tumeizungumza jana, sirati imenyooka, kule kutakuwa na bridge nyingine. Na katika riwaya nyingine wamesema chini ya hiyo bridge kutakuwa kuna mto, kutakuwa na bridge ambayo ni kantara imebeta, wale watu waumini wote watazuiliwa hapo. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, fayataqadawna madhalima kanat bainahum fi dunya, hapo watazuiliwa ili walipane zile dhulma, wao wenyewe ni wema kwa wema, walipane zile dhulma ambazo walifanyiana kule duniani. Kwa hivyo kila mmoja atamlipa mwenzake, kila mmoja atamlipa mwenzake, ingawaje wote ni watu wa peponi. Watu wa motoni tuliwazungumza katika mambo ya hisabu. Katika hisabu tulizungumza ya kuwa ikiwa mtu ni wa motoni amefanya maovu, huchukuliwa mema ya yule aliyemfanyia maovu akapewa. Ama hawa wote ni watu wa peponi. Mtume asema fayataqadhauna madhalim, watakuwa wakilipana zile dhulma walizofanyiana duniani, hatta idha nuqu wa hudhibu, mpaka wakisafishwa wakitakaswa kati yao. Mtume asema udhina lahum bidukhulil janna, watapewa ruhusa sasa ingieni peponi. Mtume asema fa walladhi nafsi biyadihi, na apa na Mola ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, la ahaduhum bimaskanihi fil janna adallu bimanzilihi kana fi dunya. Wakiambiwa ingieni peponi, kila mtu nyumba yake yuwaijua vizuri zaidi Kuliko hata nyumba yake ya duniani alivyokuwa yuejua. Ile nyumba yako duniani unavyoijua, dirisha limekaa vipi, mlango umekaa vipi, meza imekaa vipi, ile nyumba ya peponi ukishakuambiwa ingia, ile nyumba waijua vizuri zaidi kuliko nyumba yako ya duniani. Hadithi hii ndugu zangu imeonyesha ya kwamba hata waumini kabla ya kuingia peponi kwanza kutakuwa na almuqadhatu bainahum, kutakuwa na kulipana kati yao katika yale ambayo kwamba wameyafanya. Kulipana kwenyewe ndugu yangu Muislamu, watu hawalipani senti, watu hawalipani dinari, watu watakuwa wakilipana amali. Wale wale waumini watakuwa wakilipana amali pale pale walipo. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza hadithi nyingine. Mtume anasema maadamu wote ni watu wa peponi na wamekoseana, Mwenyezi Mungu atawafanyia ile al-irdha'u baina al-khasmain, kuwaridhisha watesi wawili. Yeye siku ya kiyama nyote mwenda peponi, lakini umemkosea mwenzako, Mwenyezi Mungu atamridhisha yeye na atakuridhisha na wewe. Badala ya kuchukuliwa mema yako apewe yeye, yeye atafanywa kitu ambacho kwamba kitamridhisha. Sayyiduna Abu Huraira asema siku moja tumeketi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema ghafla nikamwona Mtume yuacheka. Amecheka mpaka meno yake yakawa yaonekana ya mwisho. Mtume si ada yake. Mtume akicheka kicheko chake ni kusmile. Ila jambo likimfurahisha sana ndio alikuwa akicheka mpaka meno yake ya mwisho haya yakionekana. Abu Huraira asema Mtume ghafla tumemuona yuacheka mpaka meno hatta badat nawajidhuhu, meno yake ya mwisho yamedhihiri, Mtume acheka. Asema tukamuuliza Mtume aliponyamaza, mimma tadhahaku ya Rasulullah, wacheka nini? Mtume akasema rajulani, nimechekeshwa na watu wawili, min ummati, katika umma wangu, jathaya baina yadai rabbi azza wa jalla, wamepiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, wamepiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu katika mahakama ya mashtakiano. Faqala ahaduhuma, yule mmoja akasema kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, khudh li madhlamati min akhi, huyu ndugu yangu alinidhulumu kule duniani, na wote ni watu wa peponi, lakini mmoja amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu alinidhulumu duniani, khudh li madhlamati min akhi, nichukulie kile changu alichonidhulumu kule duniani uniregeshe mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema faqal, yule mwingine aliyedhulumu atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ma baqiya min hasanati shay'un, sina hayo mema, kama utakochukua mema yangu mlipe, sina. Mimi mwenyewe hapa nilipofika kuingia peponi nimefika na shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi mwenyewe hapa nilipofika nimefika na shafaa za watu wema. Sasa kama kuna mema watakaoyachukue umpe huyu bwana, sina hayo mema, utampa nini? Na ni kweli duniani nilimdhulumu huyu haki zake. Yule bwana ambaye yuwashtaki atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, falyahmil min auzari, ikiwa hana mema basi yale madhambi yangu ambayo nisamehe mbebeshe yeye, mbebeshe yale madhambi yangu. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira asema tukamuona yuatokwa machozi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna dhalika alyawma, hakika hiyo siku, la yaumun, ni siku, yahtaju nnasu fihi, watu watahitajia, ila an tuhmala anhum auzaruhum, watu watahitajia bebewe madhambi. Siku hiyo kila mtu atakuwa mtafuta mtu atakayembebea madhambi yake, kila mtu yatafuta mtu akumbebea mzigo. Mtume asema thumma qala Allahu litalibi haqqahu, kisha Mwenyezi Mungu atamwambia yule mwenye kudai haki yake, yule mwenye kushtaki, atamwambia, yuwaridhisha wote wawili, atamwambia irfa basarak, inua macho yako, hebu angalia juu. Mtume asema farafa ra'sahu, yule bwana atainua kichwa juu awe yuangalia. Mtume asema Mwenyezi Mungu atamuuliza, Waona nini huko juu? Yule atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ara madaina, naona majumba min dhahabin, majumba ya dhahabu, majumba mengine ya Rabbi ni ya fedha, tena mukallala bilulu, yamepambwa na lulu. Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, li ayi nabiyyin hadha, haya majumba yote umemwekea nani ya Rabbi? Mwenyezi Mungu atamwambia li ayi nabiyyin hadha. Yule bwana amuuliza, haya majumba yote ni ya nani? Li ayi siddiqin hadha, haya majumba yote ni ya siddiqi gani? Mtu gani mwema ambaye umemwekea haya majumba yote ya Rabbi? Mwenyezi Mungu atamwambia liman a'tani thamanahu, haya majumba uliyoyaona nimemwekea mtu ambaye atanipa thamani yake, manake yuko tayari kuyanunua. Mtu aliye tayari kuyanunua mimi nitampa haya majumba. Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, waman yamliku thamana dhalika ya Rabbi, ni nani ambaye anazo senti za kununua haya majumba namna yalivyo mazuri? Mwenyezi Mungu atamwambia anta, wewe unazo hizo senti za kununua hiyo thamani ya kununua hayo majumba unayo wewe. Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niyanunue vipi? Niambie nitoe nini niyapate? Mwenyezi Mungu atamwambia thamani yake biafwika an akhika, msamehe huyu ndugu yako huyu, msamehe. Ukisha kumsamehe huyu, yale majumba yote yatakuwa ni yako. Al-irdau baina al-khasmain, watu wameteta, lakini Mwenyezi Mungu yawaridhisha. Yule habebeshwi madhambi wala hakuchukuliwi mema yake, ila yule aliyemkosea yuwapewa kitu ambacho ni thamani zaidi. Biafwika an akhika, yule bwana ataruka mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kad afautu anhu, ya Rabbi nishamsamehe, nishamsamehe ya Rabbi. Mwenyezi Mungu atamwambia mchukue huyu mwenzako uliyekuwa mmeshtakiana mbele yangu, faadkhilhu aljanna, nyote wawili mkaingie peponi. Kisha Mtume akasema fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, muogopeni Mungu na mkiwa na ugomvi nyinyi kwa nyinyi fanyeni suluhu, fa inna Allaha yuslihu baina almu'minina yawmal qiyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atafanya suluhu kati ya waumini. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, siku ya Kiyama haitopita bure. Tumezungumza katika durusi za nyuma, hakuna hata kidogo, hata kitu kichache ambacho kwamba siku ya Kiyama hakitochukuliwa haki yake. Bali tulipiga mifano tukasema mpaka wanyama, yule mwenye pembe aliyemdunga ambaye hana pembe, pia na yeye siku ya Kiyama atachukuliwa kisasi, alipizwe. Yule ambaye alikuwa hana pembe apewe pembe, yule aliyekuwa na pembe anyimwe pembe, amdunge yule mwenzake, ili kila mmoja siku ya Kiyama aende hali ya kuwa yuko radhi. Hata waumini na wao kabla ya kuingia peponi watazuiliwa baada ya sirati, mahali ambapo katika bridge ambayo hawataingia peponi mpaka wasuluhishane kati ya wao kwa wao, wapatane wao kwa wao, ili watu wakiingia peponi waingie hali ya kuwa roho zao zimeridhika, na kila mtu aingie peponi akimuona mwenzake awe ana furaha na yeye. Watukufu wa Islamu, kuna maneno hizi huyazungumza, wakati mwingine huyazungumza kimzaha, wakati mwingine huyazungumza kiujinga, wakati mwingine mtu utamsikia mwambia mwenzake, wallahi mimi na wewe shekhe hatutosema milele, na hata peponi nikikukuta wewe umeingia peponi mimi siingii. Nafikiri mshasikia maneno haya. Mtamwambia mwenzake peponi siku ya Kiyama, wallahi nikakukuta wewe umeingia peponi mimi siingii ngo. Hebu tujalie siku ya Kiyama mwenzako yuingia, wewe umeambiwa ya kwamba ulisema hutoingia basi usiingie, utajihisi unyonge namna gani? Siku ya Kiyama hata kama mtu mna ugomvi, maadamu mtu ni mwema, Mwenyezi Mungu atawafanyia irdai ili kila mmoja aridhike. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa haya machache na mengi tuliyoyazungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tumemaliza kuzungumza yale matukio ya siku ya Kiyama.
Kukusanywa, kuhesabiwa, kupewa kitabu, masala ya kushufaiwa, masala mengine na mengine ambayo tumeyazungumza katika hizi, ambayo tumesema yote hayo yatatokea siku moja, mpaka masala ya sirati, na mpaka watu wakiwa na ugomvi katika watu wa peponi watasuluhisha vipi. Haya yote tumeyazungumza, walillahi alhamdu. Fusuli ambazo kwamba tumebakia nazo ni fasuli mbili katika maudhui yetu, lakini ni fasuli ndefu, ni kuja kuzungumza yaliyofungamana na moto na watakaoingia moto na mambo ambayo kwamba yatatukinga na moto, na moto ziko sampuli ngapi, na kila moto una daraja gani, na kila moto utaingiwa na kina nani. Tuje tuizungumze pepo iko namna gani, baadhi ya starehe zilizoko peponi, ni amali gani ambazo zitamuingiza mtu peponi haraka, na hizo pepo ziko daraja namna gani, na kila daraja wenyewe ni kina nani. Haya yote ndugu zangu hatuyazungumzi sisi, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ukisoma katika vitabu utakwenda kuyaona. Kwa mfano, soma kitabu At-Tadhkira cha Al-Imam Al-Qurtubi, utayaona maneno mengi ambayo mengine hatuyazungumzi kwa sababu tutachukua yale ambayo kwamba tutataka watu wayafahamu kwa haraka. Soma kitabu cha Al-Imam Suyuti, ana kitabu katika masala haya utakwenda kuyaona. Soma kitabu cha Sheikh Muhammad Al-Arifi Al-Alam Al-Akhir, pia utakwenda kuyaona masala yote haya, na kila masala ameyatajia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa afina wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله.